Na karibu sana ndugu mtazamaji wa Baraka1 TV moja kwa moja kutoka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na mimi ni Rajab Wakili Kabonga. Ilikuwa kwanza kupata habari zetu za moto kila siku, tafadhali like pia subscribe Baraka1 TV. Tuko pia Facebook pamoja na TikTok, unaweza kulike na kufollow page zetu na hivyo utakuwa kwanza kupata habari zetu za moto kila wakati. Mwakilishi wa Umoja wa Mataifa nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Madame B Keita, wakati wakiwa kwenye mizunguko yao ya kuendelea kutembea nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, wameweza kutoa idadi ya raia ambao wanazidi kukimbia makazi yao na hivyo idadi ya wakimbizi kuzidi kuwa kubwa, zidi kuwa kubwa sana. Lakini sasa hivi ni karibia watu 25,000 ndio ambao wamefukuzwa kwenye makazi yao huko maeneo ya Bambo tarafani Rutshuru mkoani Kivu ya Kaskazini. Na wamefukuzwa na nani? Na M23. Hakuna wengine. Hilo ndio tutakwenda kulidiscuss kwa sasa hivi kwa sababu hii mambo inazidi kuendelea. Tokea tunazungumzia hivi, serikali kama imelala hivi, haitaki haionyeshi ushirikiano, haionyeshi kama inaguswa kweli na hili swala na inataka iweze kulishughulikia. Maana tunazungumza sana hivi lakini wapi? Watu wanaongea hivi lakini wapi? Hatuelewi nini ambacho kiko kinafanyika. Lakini pia operesheni yetu Saidia Mzalendo bado iko inaendelea na unahitajika pia kuweza kujiunga na wale ambao tayari wamekwisha kuanza kwa ajili ya operesheni hii. Na tunafanya hivi kwa lengo la kuwasaidia wazalendo ndugu zetu chakula pamoja na mahitaji mengine ya muhimu. Maana wamekuwa wakipitia wakati mgumu sana kipindi hiki ambako serikali takriban miezi minne hivi mitatu na kwa kuendelea haiwapi tena ile kidogo ambayo ilikuwa inawapa kwa ajili ya kuweza kujisaidia kujikimu nayo. Sasa hivyo mazingira ambayo wako wanaishi na kuwa yako ni magumu, na hivyo wanalalamika sana, wanahitaji usaidizi. So kama wewe haujitolei kwa ajili ya kuwasaidia wazalendo, hakuna ambaye atajitolea kwa ajili ya kuwasaidia wazalendo. So unaweza kuwasiliana na sisi kupitia hizi hapa alama kujumlisha 243 810 317 681, ama pia alama kujumlisha 979 944 138. Tumia hizi namba kwa ajili ya kuweza kuungana na wale ambao tayari wamekwisha kuanza kuchangia kwa ajili ya hii operation Saidia Mzalendo. Nafikiri hii itakuwa ni jambo moja la maana sana endapo wewe na yule na mimi wote kwa pamoja tutafanya hivi kwa ajili ya kuwasaidia wazalendo. Unajua ndugu zetu wa Nyarwanda wao wako wanafanya hivyo kwa ajili ya kuwasaidia ndugu zao. Na masuala mengine tunajifanya kwamba hatuoni, hatujui, lakini hili liko linafanyika. Na nyinyi ambao mko nje kule Marekani na sehemu zingine, nafikiri mko naona diaspora ya Wanyarwanda jinsi wako wanafanya. Wako solide moja ya ajabu. Unaona? Sasa sisi ifo tufanye vitu ambavyo viko official. Sasa hivi wazalendo sio kwamba ni maadui wa nchi, wale wanapigana kwa ajili ya kusaidia nchi na wameingizwa katika hesabu na serikali. Serikali ndio imewaita waweze kupambana. Kwa hiyo hakuna haja ya kujificha kwa ajili ya kuwasaidia. Hii ni solidarity ambayo inaonyesha kwamba na sisi pia tunaweza kufanya hivi kwa ajili ya kusaidia ndugu zetu ambao wako wanapambana. So saidia mzalendo, unakuwa unasaidia Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Tofauti na hapo hivyo unakuwa pia unaiponda kama ufanye hivyo. Kuna mtu mmoja ambaye nimesoma comment yake anasema kwamba kwa nini tuwasaidie wazalendo wakati serikali kwa nini serikali isiwalipe? Ndugu yangu, wewe kama huwezi kuwa na moyo wa kuwasaidia wazalendo, ni bora tu unatulia, usiongee chochote. Ushaelewa? Sababu sio kila mtu ambaye anaweza kuwa na moyo wa kutoa. Kutoa ni moyo. Unaweza kawa una kitu lakini usitoe. Kulingana na moyo wako, kama huna moyo wa kutoa ina maana hutotoa, lakini kama una moyo wa kutoa unachangiaga, utachangia hata kama ni kidogo kiasi gani. So ndio hivyo, hii operation lazima iendelee na tunaendelea kukusanya.
Karibia watu 25,000 ndio wamefukuzwa makazi yao huko maeneo ya Bambo, tarafani Rutshuru, mkoani Kivu ya Kaskazini, nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hili swala niko nalizungumza hili kila siku. Kila wakati niko nazungumza hivi. Mpaka lini watu wataendelea kufukuzwa makwao na serikali ipo inatulia? Hivyo wapo zao Kalemie magavana kule wanakula na kunywa na kuzungumza jinsi ya kuendeleza nchi. Wanashindwa kujua kwamba huku watu raia wako wanateseka, wako wanafukuzwa kwenye makazi yao. Wewe unafikiri inatia huzuni kiasi gani? Mtu ulikuwa uko kwako, umejenga nyumba yako, umeishi na familia yako na mifugo yako na mashamba yako, kisha wauni tu fulani wahalifu wanakuja wanavuruga usalama, wanavuruga utaratibu na wanaanza kuwafukuza watu ambao wanakataa, wanauliwa, wengine wanapigwa, wanateswa, kisha mnaambiwa tokeni, enendeni. Na mnakwenda wapi? Mnakwenda ambako hakujulikani. Kisha makazi yenu yanachukuliwa na hao watu. Kisha wale watu wanakwenda wanawaleta watu wengine, ndugu zao, wanakuja wanaweka kwenye makazi yenu. Ina maana direct kwamba yale maeneo nyinyi sio ya kwenu tena, na nyinyi sio wananchi wao, hawahitaji tena. Unaona jinsi wako wanafanya. Na ndio hao ambao wako wanajiita kwamba ni armée ya liberation. Amkuona jinsi ya AFDL angalau su Laurent Desire Kabila ilikuwa iko nafanya. Angalau walijitahidi kuweza kuonyesha kama kweli ile ni armée ya liberation, inakia libere population. Lakini M23 ni armée ya destruction. Iko na détruire ndo population. Hii inaonyesha kwamba hao jamaa wako tribal sana. Unaona? Donc hawezi kuishi na wakazi wengine, ni bora waende wawalete watu wao ndugu zao kutoka Rwanda ndo waje wawainstale pale. Kisha ndo watengeneze nchi yao. Ndo huko ambako wako wanaelekea. Kila siku ndivyo nawaambia hivi. Ndo huko ambako wako wanaelekea. Waje watengeneze nchi yao, waje watengeneze vya kwao, waanze kwenda. Kwa hiyo mpaka sasa hivi kwa wiki hii idadi ambayo tumeipata ni hiyo, na hao wote walifukuzwa wa wiki ambayo iliyopita, tofauti na wale wa wiki mbili zilizopita. Kwa hiyo idadi iko inaenda inaongezeka kadri jinsi muda huko unakwenda, na hawa wote hawana haki tena ya kuweza kwenda Rutshuru kwenye mashamba yao, na hata wale ambao wapo kwenye makambi kule Goma, siwazii kama wana haki tena ya kurudi Rutshuru, Masisi, Lubero pamoja na Nyiragongo ambako walikimbia, maana kule kote tayari kumekwisha kudhibitiwa na waasi wamewaweka ndugu zao. Mashirika ya kiraia pamoja na wanaharakati wamekuwa wakililalamikia hili swala, na huku wakionyesha serikali na kuongea na serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ni nini ambacho kinaweza kufanyika ili kuweza kudhibiti huu uchafu ambao uko unaendelea. Na hii pia inaleta sura mpya kwa jamii ya kimataifa. Kitendo cha kuwaondoa watu na kuwaweka watu wengine ni sawasawa na kuwa na lengo la kutaka kubadilisha mfumo wa maisha na kubadilisha pia tabia ya maisha ya watu na kutengeneza kitu kingine kipya. Hii inaweza ikatokea nchi ndani ya nchi nyingine, na utakumbuka tu kwamba tayari M23 wamekwisha kuanza harakati za kuwaondoa viongozi wote ambao walikuwa wamewekwa na serikali ya hayo maeneo na wao kuwaweka watu wao. Hii moja kwa moja inaashiria ujio wa serikali mpya ya M23. Amini, amini, amini na waambieni, mwaka ujao kama serikali haitaiondoa M23 Rutshuru, Masisi na sehemu zote ambazo wamekamata, basi kuna uwezekano mkubwa tukasikia nchi ndani ya nchi nyingine. Aminini hili nawaambia. Kuna uwezekano tukasikia nchi ndani ya nchi nyingine endapo serikali itashindwa kuwaondoa M23 maeneo ambako wameashikilia. Hii ni très important. Viongozi inabidi waweze kushughulikia haya mambo.
Huko huko Rutshuru, viongozi pamoja na raia wailaumu M23 kwa kuwafukuza na kuwaleta watu wengine ambao wanakuja kudhibiti mashamba, majumba na maeneo ambayo wakaaji wa maeneo hayo walikuwa wanaishi. Lakini pia kwa upande mwingine, msemaji mmoja wa M23 yeye amejitokeza bila kutaja jina na kusema kwamba waasi wa M23 wao hawako wanafukuza watu. Hapa na nukuu kauli ya msemaji huyu wa M23 kwamba sisi hatuko tunawafukuza watu, ila kuna kikundi kingine cha waasi ambao wanaunga mkono serikali. Waasi wanaitaga wazalendo ndo waasi. Unaona? M23 wanaitaga wazalendo ndo waasi. Sasa sijui wao ni magaidi. Unaona? Wanasema kuna kikundi kingine ambacho kinaunga mkono serikali ndicho kiko kinawafukuza raia. Eske hili inaingia akilini? Hebu tujiulize kwanza. Eske mzalendo anaweza kufukuza mtu atoke mu village yake? Amfukuze aende. Alafu alete watu wengine. Mzalendo. Haiwezekani. M23 mwache mchezo, mwache kutuchezea watu. Hii ni mamichezo yenye mko mnatetea, mwache mizaa. Mwache mizaa, hii ni mizaa yenye mko mnaleta. Wewe unasema kwamba ni waasi ambao wanaunga mkono serikali ndio wako wanafukuza watu. Kwa maana hiyo ni wazalendo. Inakuwaje wazalendo wafukuze watu tena ambao wao ndio wako wanawapigania? Nyinyi ndio mko mnafukuza watu kwa sababu nyinyi ndio mko mnapigana na wazalendo na serikali pia. Nyinyi mnataka mtengeneze vya kwenu, mfanye serikali yenu. Sasa mnakuta kuna kizuizi kutoka kwa wazalendo pamoja na majeshi ya FARDC. Ndio maana mnatumia njia zile kuanza kuwafukuza watu katika maeneo yenu ambayo mmeyadhibiti, kisha mnaenda kuleta ndugu zenu wenye Rwanda ndio waje wakae katika maeneo. Kisha nyinyi mnasema kwamba ni wazalendo ndio wako kufukuza watu. Sio kama huu ni mzaha. Hayo yote yakiwa yako yanaendelea na watu wakizidi kulalamika, raia wakipaza sauti zao. Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo yeye ameenda mkoani Tanganyika ndani ya jiji la Kalemie ambako wamekutana na magavana kwenye mkutano wa 11 wa magavana wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ambako wanakwenda kuzungumzia maendeleo pamoja na mustakabali wa kubadili katiba. Lakini kwa muonekano jinsi inavyoonekana ni kwamba magavana karibia wote wamekubaliana na Bwana Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo wa kutaka kubadilisha katiba. Lengo sio kubadilisha vipengele, lakini ni kuivunja katiba chini na itengenezwe katiba nyingine mpya, maana hii ambayo ipo iko inawapa Wanyarwanda uwezo mkubwa na inafanya kuyumbisha usalama nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Lakini nafikiri pia kitu kingine ni lile la magavana wawe nominated na rais yeye mwenyewe kuliko kuwa anachaguliwa na wabunge wa mkoa, sababu kunakuwa kuna vita ambavyo viko vinaendelea kati ya wabunge wa mkoa na gavana. Kama wakupendi tu wanakufanyia mosio, kama wakupendi tu wanakufanyia mosio, wanakutoa. Sasa inakuwa ni vita, ingia toka. Sasa ile ataungwa biji alikuwa gavana wa Kivu ya Kusini, wanamtoa leo, kesho wanamrudisha. Wanamtoa leo, ministri wa interior alikuwa nani kipindi kile? Alikuwa Nicolas Kazadi. Nicolas Kazadi nani? Peter Kazadi. Yeah, Peter Kazadi. Wanamtoa leo, wanamrudisha. Wabunge wanamtoa, kesho anaenda Kinshasa kule kwa Peter Kazadi na kwa Mama Martha, simu inapigwa tu, anarudia tena. Wabunge tena wanamtoa, wanamrudisha. Ndio hii yenye walifanya hapo. Ili kuweza kubadili hiki kipengele cha wabunge kutokumchagua gavana wa mkoa. Sasa huku Kivu ya Kaskazini watu wako nafukuzwa. Wanyarwanda wako nafukuza watu na wanaleta ndugu zao Wanyarwanda ndio wanachukua maeneo yao ndani ya Rutshuru, Masisi, Lubero na maeneo mengine. Na hapa ni katika kijiji katika kitongoji cha Bambo tarafani Rutshuru, Kivu ya Kaskazini. Ubora na Uwepo wa vyote ambavyo viko vinafanyika huko maeneo ya Kivu ya Kaskazini na uchungu ambao watu wako wanapitia kwa kunyang'anywa mali zao. Kuna mkaji mmoja wa maeneo hayo, yeye ameandika hivi na nukuu, kwamba wananchi wanaambiwa tu wafunge milango yao. Yaani watu wanakuja na kuambia haya, funga mlango na ondoka, nenda. Kisha unaambiwa hakuna kuuliza swali. Ina maana funga mlango, simama, ondoka, nenda bila kuuliza swali. Sasa yeye par curiosity, tuseme kwa ujuaji, buyuai mingi, kama ni buyuai, kama ni kujua, kama ni kutaka kutetea haki yake. Na wengine wanasema ni buyuai, alikuwa mbuyuai sana, singeacha tu. Unaona? Yeye akauliza niondoke niende wapi? Kilichofuata hapo, wanaume wawili ambao wameshiba wako na bunduki walimvamia na kukunguta, kupiga, kupiga. Ushaelewa? Baada ya kupiga akaambiwa ondoka, tusikuone hapa. Akakuwa hana cha kufanya, yeye na familia yake wakaondoka. Unaona ni kiasi gani jinsi watu wako wanateseka. Ikabidi aondoke yeye na familia yake. Hivi anasema kwamba nilipigwa baada ya kuuliza tu kama nitaenda wapi. Nilijaribu kujitetea na kukataa, lakini nilipigwa na kuondoka bila kitu hata kimoja. Na hivi nalala nje pamoja na familia yangu, na wapo kwenye shule moja hivi ambako kuna maelfu ya watu waliokimbizwa na hao waasi wa M23. Sasa hao watu wote wanalala pale. Je, mazingira ambayo wako wanalala pale yako salama? Je, wanapata chakula? Je, wanapata madawa? Je, maswali ni mengi. Na serikali inafanya nini juu ya kuwasaidia wale watu yale maeneo ambako wako? Sababu wako sehemu hatarishi. Wewe niambie watu ambao wamefukuzwa na waasi waende wakae kwenye shule. Wakae ndani ya mashule, wengine nje mu masomo, wengine yuko nje ya masomo. Wewe unawazia pale kwenye biko mu security. Je, basi benye bale bafukuza hapawezi kuya kubafuata tena pale na bakakrema dega zingine. Donc ni kitu kenye watu biko najiuliza kwamba hawa watu watafanyeje na hawezi toka kule maeneo waende wapi? Sehemu zao zimechukuliwa na serikali nayo inashindwa kupenetrate kuingia kule kwa sababu ni zone ambazo ziko occupé na M23. Haya, nini kitafuata? Kwa hiyo tuwaachie watu waendelee kuteseka, serikali isakrifie watu ambao wako kule Rutshuru, Masisi na sehemu zingine, ama nini kitafanyika? Je, Wakongomani wanasema nini juu ya hili? Mtaacha ndugu zetu waendelee kuhangaika kule? Tutaacha raia waendelee kuteseka kule? Tutaacha shida iendelee kuwapata watu ambao hawana hatia? Kuna watoto wadogo, kuna wanawake, kuna walemavu, kuna wengine yatima ambao walifiwa na wazazi wao na ndugu zao wakati wa vita ambayo M23 walileta. Na wale wote wapo wanalala nje na wanahitaji msaada kutoka kwa serikali pamoja na mashirika na hata pia ndugu jamaa na marafiki. Kwa hiyo hiyo ndio mazingira ambayo iko inaendelea huko maeneo ya Kivu ya Kaskazini ndani ya kitongoji cha Bambo tarafani Rutshuru ambako watu 25,000 wamefukuzwa kwenye makazi yao. 25,000, sawa? 25,000 ya watu ndio wanasadikika kuwa wamefukuzwa. Na hapa ni ya wiki ambayo imepita, bado wiki ambazo zimepita, na hivi leo wengine wangapi ambao watakuwa wamefukuzwa. Kwa hiyo serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo inabidi angalie watu wake itafanyaje ili kuweza kuwasaidia watu, maana watu washalalamika sana, tushaongea sana, tumetoa taarifa za kutosha. Kinachobaki sasa ni serikali yenyewe iweze kutimiza sasa wajibu wake. So hii ni Baraka1 TV na mimi ni Rajabu Akili Kabonga, na pia usisahau kwamba operation yetu Saidia Mzalendo bado iko inaendelea. So unahitajika kuweza kuchangia ili kuweza kuwasaidia wazalendo na kuwapa motisha na nguvu ili waendelee kupambana kwa ajili ya kurejesha amani nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hii Baraka1 TV, Rajabu Akili Kabonga, chao chao, wakati mwingine.